Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa Mange wa Kimambi, mama yake Diamond Platnumz, yani Mama Dangote au Bi Sandra. Kama itoshi tupo na Koffi Olomide, Mkongomani huyu msanii wa kitambo hicho, msanii mkongwe sana, msanii mkubwa sana barani Afrika. Koffi. Ishu ambayo amekuja na kutusanua dada wa taifa ni kuhusiana na wawili hawa. Amekuja akasema breaking news. Tuna breaking news kuhusu Koffi Olomide na Mama Dangote kwa mbali, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa wawili hawa kuna jambo wamelifanya, wawili hawa kuna kitu na watafika mbali sana. Moja ya ujumbe ambao ameuandika dada ya taifa kuhusu wawili hawa kwa mujibu wake sasa kupitia ukurasa huu wa Instagram, anadai kwa ufupi sasa hapa amekuja na kusema kwamba wawili hawa wanadeti, wawili hawa ni wapenzi kwa sasa. Ndio maana unaona Anko wa Shamte yuko bize na kuuza viwanja. Anko wa Shamte yuko bize na kuuza viwanja. Hayupo bize na Mama Dangote. Ni kama vile amepigwa chini kwa Mama Dangote, ameingia kwenye penzi jipya, yani penzi jipya ambaye ni la Koffi Olomide. Lakini hakuishia kuandika tu hivyo, akaja kusindikizia na ujumbe ambao unasema kwamba Olomide naye kakosa pisi za Kifaransa zote mpaka atoke na Mama Dangote. Akaweka emoji za kucheka, si angekuja tu Muhimbili. Oh, unaambiwa Koffi amekosa pisi za Kifaransa mpaka atoke na Mama Dangote, si angekuja tu Muhimbili, akajichukulia pisi yake ya Kisomali pale. Huo ulikuwa ni ujumbe wa dada ya taifa, na akasema kwamba taarifa kamili, yani taarifa ndefu ilikuwaje mpaka wakaanza kudeti inapatikana kule kwenye app. Sasa hapa ni Instagram. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Instagram tu. Ukitaka taarifa kamili unaenda kule kwenye app, ila tutafanya juu chini ili tujue chanzo ni nini, walianza lini mahusiano na wamefanya nini. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya dada wa taifa kuweza kuandika moja ya ujumbe huo. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake. Huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema nimecheka mimi, mzee mwenzake huyo jamani, ndio maana wanatoka wote. Lakini huyu hapa akasema kwamba uko Faransa atamtaka nani wanaume mwanaume anayebana kufuli kwenye fridge huko Ufaransa nani atamtaka Koffi? Lakini huyu akasema kwamba kwa hiyo hakuna wa kumtaka jamani. Lakini huyu akasema kwamba laha jipe mwenyewe, unaambiwa laha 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 jipe mwenyewe. Lakini huyu akasema kwamba mimi tangu tudanganye Zuchu akavunja vitu kwa Diamond, akaweka emoji za kucheka, mimi sikuaminiki kabisa mpaka ni prove mwenyewe. Lakini huyu akasema kwamba nawaza hiyo sura ya Koffi hiyo sura ya Koffi aliyevujisha nani jamani, bwaga kubwa hivyo. Lakini huyu akasema kwamba kesha pita naye kama Ommy Dimpoz, unaambiwa kashapita naye kama ilivyokuwa Ommy Dimpoz, pose kwa pose. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, heshimu mama wa watu, mbona unawazalilisha? Lakini huyu akasema kwamba anaupiga mwingi, kaamua kuvuka mipaka minyau huyu anaupiga mwingi, ameamua avuke mipaka jamani. Afrika Mashariki endelee kuisambazia upendo. Lakini huyu akasema kwamba nimecheka sana jamani, pole mai. Lakini huyu hapa akasema kwamba ziende over, Olomide hawezi toka na Mama Dangote nyoko jamani kaa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mange shikamo. Lakini huyu hapa akasema mizagamoto. Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna mtu tena hapo, good morning Mange, lakini wewe ni kiboko, wewe ni balaa. Lakini huyu akasema kwamba miaka nenda rudi, tumebaki kushadadia upuuzi huu, mambo yao yaende mbele kwa mbele. Mungu aendelee kuibariki familia Maana Watanzania ni wivu plus wivu. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki familia ya Diamond Platnumz. Lakini huyu akasema kwamba ila hakuna ubaya, kwani wote ni watu wakubwa wanafanana pia. Unaambiwa hakuna ubaya wowote kwa sababu wote ni watu wazima. Umri wa mama Dangote na umri wa Koffi ni size kabisa kudeti. Unaambiwa hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wanaendelea kucomment kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwambie mama yako wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba kashapita nacho hicho mama. Lakini dada Mange ndio kumekucha jamani. Lakini huyu hapa kwamba amefanyeje? Ndo hivyo anatoka na Koffi, mtu ya Kongo hii jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, we mama una heka heka, nimekuvulia kofia Mange. Lakini huyu akasema kwamba nini tena, najua huyo mama anakonda mbona. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo Koffi ndo baba yake Diamond Platnumz. Lakini huyu akasema kwamba itabidi tu nilipe jamani, jamani uzalendo umenishinda. Lakini huyu hapa akasema kwamba Koffi kama anakuwa hapa itakuwa kachanganyikiwa. Koffi kama atakuwa hapa ataishi na mama yake Diamond Platnumz, basi itakuwa amechanganyikiwa. Andika maoni yako hapo chini. Je, unazungumziaje taarifa hii ya Mange wa Kimambi? Lakini official kabisa nadhani nitawaletea muda so mwingi, nini walianzia wapi na kwa sasa wako wapi? Wanaharakati wangu bado wanafuatilia huko kuna nini. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.